Masaibu ya Wakenya wanaohangaika mataifa ya Uarabuni yameendelea kuhadithiwa, huku familia kadhaa mjini Mombasa zikijitokeza kuzungumzia masaibu ya jamaa zao. Kwa mujibu wa mashirika ya haki, Wakenya zaidi ya 30 wanahudumia vifungo mbalimbali, huku familia zao zikitoa kilio kwa serikali kuwasaidia wapate uhuru wao, kama Francis Mtalaki anavyotuarifu.
Kila kukicha Wakenya wanazidi kujitokeza kuelezea madhila wanayopitia nchini Saudi Arabia. Picha hizi za Wakenya wanaozuiliwa nchini humo zikielezea masaibu wanayopitia baadhi ya Wakenya na hofu kuhusu usalama wa kurejea kwao nyumbani. Familia ya Sadaf Swale ni mmoja ya wale wanaozuiliwa katika magereza ya Saudia.
Hakuna usaidizi, hajapata chochote. Akijaribu kuongea na embassy haipatii msaidizi, hajapelekwa kotini, hajahukumiwa, hajui hatima yake ni nini.
Jamaa yao alikamatwa Januari mwaka huu baada ya safari ya kutafuta ajira kwenda Kombo na kujipata gerezani. Wanadai hali ya maisha imebadilika, usingizi haupo tena, simanzi na pilikapilika za kujaribu kumnasua mumewe kutoka kwa gereza la Saudi Arabia limebadili kila kitu nyumbani, kiasi cha kifungua mimba wao wa miaka 3 akikosa kujiunga na shule. Kilio chao ni kwa serikali kuingilia kati. Ishmael Kelvin Githinji alifanikiwa kurudi nchini, ila anadai kuepuka kifo kwa tundu la sindano. Aliabiri ndege kuelekea Saudia, kisha alipotua kandarasi na kazi aliyoahidiwa ilikuwa sio. Alipoghairi kuwa hatoifanya kazi hiyo, masaibu ndio yakaanza kumzonga.
Nimeugua corona pale, nimepigwa pale. Chakula cha pale kinatio sijui ni vitu gani, unakula unaumwa, unawashwa mwili mzima, maji ya pale sio sawa. Yani nimepitia mateso mingi sana.
Anadai alifanikiwa kutoroka na kuripoti katika mojawapo ya kituo cha polisi. Mwajiri wake alipotambua hilo, alimfukuza na kusalia ombaomba. Muda wa pasipoti yake ulipokuwa unayoyoma, alielekea katika ubalozi wa Kenya nchini Saudia na kupokea ushauri kuwa kesi yake aliyokuwa nayo mahakamani na aliyetaka kulipwa mshahara wa miezi 9 itamruhusu kuendelea kukaa nchini Saudia. Ila alipokamatwa kwa kosa la kuwa nchini humo kinyume cha sheria, ubalozi ukamtoka.
Nimeomba msaada, wenzangu wameomba msaada, na nimeona wengine wakinyimwa msaada nikiwa hapo nikishuhudia. Kwa hivyo embassy ya Kenya haiwezi kukusaidia.
The situation is getting worse because of the fact that most of the Kenyans who are female domestic workers are undergoing what we call mistreatment. So most of them end up running away from their employers.
Hata baada ya lalama hizi kuendelea kujitokeza, bado Wakenya wameendelea kuabiri ndege hadi mataifa ya milki za Kiarabu kwa kutafuta ajira, huku mabalozi ya mataifa haya yakilaumiwa pakubwa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.